Kama mratibu wa chanjo nimeweza kuelezea hali halisi ya utoaji wa chanjo ya Uviko kwa mkoa wa Tanga, ambapo mpaka sasa tulikuwa na takriban walengwa 1,421,739, lakini waliopata chanjo mpaka sasa ni 1,654,904, sawa na asilimia 116.4. Lakini pia kuna zoezi ambalo Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Chanjo ya utoaji wa chanjo ya ziada ya Uviko 19, yaani booster dose. Chanjo hii kwa mkoa wa Tanga tulianza kuitoa tarehe 12 Julai mwaka huu, na mpaka sasa tumechanja takribani watu 13,941 katika kundi la watu wanaoishi na maambukizi ya ukimwi. Kati yao wanawake ni 8,507 na wanaume ni 5,434. Lengo kuu la kukutana na waandishi wa habari ni kuwaelezea changamoto na mikakati ya namna ambavyo wao wanaweza kutusaidia katika kutoa elimu na kuhamasisha, lakini pia kuwajengea uelewa kwa vile ambavyo hawana elimu navyo. Fursa hii ni nzuri sana, lakini pia inahitaji kuboreshwa kwa maana ya kwamba wataalamu wa afya kama wadau na mashirika mbalimbali yakiwa na fursa za kufanya mafunzo ya changamoto au huduma zote za kiafya zinazoendeshwa katika nchi yetu, wana nafasi ya kushiriki ili kuweza kufikisha ujumbe sahihi kwa jamii. Wao wakipewa elimu ya kutosha wakashiba, wanaweza kutufikishia ujumbe ipasavyo katika jamii, lakini pia itakuwa ni chachu ya kuondoa zile zana potofu zote ambazo zinajengwa na jamii kuhusiana na huduma nzima za chanjo. Tutambue kwamba chanjo ni kinga, sio matibabu. Inalenga kumtengezea mtu kinga ya mwili kwa ajili ya kupambana na maradhi ambayo yanazuilika kwa chanjo husika. Hivyo basi, tunaposema neno chanjo ni hiari, ni kwa maana ya kwamba tunampatia chanjo mtu ambaye yuko mzima, sio mgonjwa. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha kupata chanjo. Chanjo ni hiari, lakini tunatakiwa tuwaelimishe watu wetu ili tuweze kuwaokoa katika majanga mbalimbali au magonjwa mbalimbali yanayozuilika kwa chanjo.
Kwa jina naitwa Saidi Bandawe, natokea asasi ya kiraia inaitwa Gift of Hope Foundation. Gift of Hope ni asasi ya kiraia ya jamii ya watu walikuwa wakitumia dawa za kulevya wameacha, wamefungua hii asasi. Tuko hapa leo kupitia hiki chama cha waandishi wa habari TAMWA kimefanya kikao kazi na waandishi wa habari, lakini wametuita sisi kama jamii ya watu wanaotumia dawa za kulevya kuweza kushare changamoto zinazohusiana na COVID-19 ama Uviko 19, na tumeweza kuelezea changamoto, lakini pia kuelezea jinsi gani tunaweza kupambana na huo ugonjwa wa COVID-19, lakini pia kuwapa taarifa sahihi watu wetu kwenda kwenye huduma zinazopatikana maanake kupitia chanjo, lakini na zile aina nyingine za vizuizi. Kwa hiyo tumefurahi sana kushirikiana na waandishi wa habari, lakini mwisho wa siku wote tunataka Tanzania iwe salama, lakini tusiache jamii ya watu wanaotumia dawa za kulevya, kwa sababu nao ni binadamu na wanastahili kupata hizi huduma kama wanazopata Watanzania wengine.
Naitwa Burhani Yakubu, mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi na pia ni makamu mwenyekiti wa Tanga Press Club. Mafunzo haya yaliyotolewa na TAMWA kuhusiana na COVID, kwa kweli mimi binafsi yamenikumbusha kwamba kwa kweli hili tatizo lipo, lakini jamii imepuuza kwamba haijui tatizo lipo ama halipo. Na kupuuza kwake kunatokana na maeneo ya mikusanyiko. Kwa mfano kwenye daladala unakuta watu wamepanda daladala mle, wanainamiana, wanapumuliana. Sasa jambo hili ni hatari na jambo ambalo linatakiwa kufanyiwa kazi. Sasa sisi kama waandishi wa habari tunaona kwamba TAMWA wametuamsha ili tuweze kufanya kazi au kuandika story ambazo zitaiamsha jamii kujua kwamba wajikinge vipi na COVID. Hata kama sasa hivi inaelezwa kwamba ipo au haipo, lakini kujikinga kunasaidia pia kujikinga na maambukizi mengine. Kwa mfano tabia ya kunawa mara kwa mara, kutokaa katika mikusanyiko, kwa mfano kwenye daladala kuachiana space, ni vitu ambavyo vitawafanya watu hata kama kutatokea tena maambukizi makubwa ya COVID ya namna ile yaweze kuwasaidia kujikinga. Lakini kama waandishi wa habari wa Tanga, nadhani haya mafunzo yatawasaidia sana kuibua habari ambazo zitaifanya jamii, hata serikali, hata vyombo vya serikali, kwa mfano kama SUMATRA, RPC, sehemu za utoaji wa afya kuibuka sasa na kuibuka na kuanza kutoa elimu kuhusiana na swala zima la COVID-19.
Kwa kweli mafunzo haya mimi nimefurahi kuwa tumeletewa mafunzo yanatusaidia kutukumbusha kuwakumbusha wajibu wa waandishi katika kuelimisha jamii. Ni kweli ugonjwa wa COVID kwa wananchi mpaka sasa hivi hawajui kama upo au haupo, na ndio maana tahadhari zile zilizokuwa zimechukuliwa watu hawazichukui. Sasa sisi tunao wajibu wa kuwakumbusha watu kuchukua tahadhari zile, kwa sababu pia zimesaidia katika magonjwa mengine ya kuambukiza. Tulipata takwimu kuwa magonjwa ya kuambukiza yalipungua kutokana na tahadhari zile. Kwa hiyo sisi kama waandishi tunapaswa kuelimisha jamii waendelee na tahadhari hizo za kwenye misongamano, wachukue tahadhari za kuvaa barakoa au kunawa. Kwa kweli mimi nimefurahi TAMWA wameleta mafunzo haya na najua yatatusaidia sana.
Usisahau kusubscribe YouTube channel za Fresh TV Online.